Mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Mnajiandaje na mechi ya leo dhidi ya Azam FC?
Bingwa ni wa kwangu, namfunga huyu Azamu aweze kuchukua kikombe cha ligi nani cha Ngao ya Hisani. Na kibeba na kipeleka pale Jangwani, na imani na kikosi changu, kwa kuwa mguu mmoja wa AZIZ Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Azam. Mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Koro. Atabebaje kombe? Mimi ni Yanga. Yanga ya watu, Yanga kubwa. Yaani unavyoongelea Yanga unaongelea mitimu mikubwa. Mimi ni mtu, mimi nina viongozi wa karimu na viongozi wenye akili timamu. Yanga imekuwa kubwa duniani. Anabomolewa Azam, atake asitake. Na sina pressure na huyu Azam. Champion boy, Baba Rabiat.
Unazungumza nini kuhusiana na mshindi wa tatu? Unaichukulia vipi hiyo?
Mshindi wa tatu na ni timu mbovu mbovu zilizoshindwa, mfano kama Koro ni timu ambayo imezeeka, joint hawana, wana wachezaji wa njiti njiti. Simba isitegemee lolote kwetu sisi. Itapambana, itashika nafasi ya pili kwenye ligi, lakini huwezi kunipiga mimi na Yao Kouassi, ndugu mwandishi wa habari. Pale kati kuna Aucho, ukija kuangalia kuna mtu mrefu kuliko wote, Mzize. Ukiongelea kikosi cha Yanga unaongelea timu kubwa, Simba Kandondo Cup. Ndugu waandishi wa habari, hata utani wa jadi, hata wanawake wenye wajawazito wale mimba kuanzia miezi 8 wakivaa jezi wakaingia uwanjani, Simba anafungwa.
Hii hapa unaweza ukatuambia inamaanisha nini? Naona paja sijui ni la kuku hili.
Watu wanakula wananenepa, mimi nafanya kufuru, sio kufuru. Timu mbovu, kanuni ya mipira nasema inabidi itaniwe. Sisi kwa tunanyanyua kombe la ligi la ngao ya hisani, Simba waje wachukue hili kombe walinyanyue. Kidali cha kuku cha kutafuna ndo ngao ya hisani ya Koro. Emediali na William Simba, njoo mkachukue kidali mkanyanyue juu. Baba Rabiat.
Na hii inamaanisha nini?
Champion boy. Yanga kuna watu nje ya uwanja, watu wa Yanga kwenye mitandao mikoani wakimaliza kuangalia mchezo wanataka waburudike viburudiko kama sisi tunapiga KO. Watu wananunua simu zao sio kwa ajili ya kuangalia Diamond, watu wanataka kuangalia viburudisho vya mpira.
Unaweza ukatutajia labda leo kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Azam FC?
Azam sijamfuatilia ila najua jezi zao nyeupe.
Yaani kikosi cha Yanga ambacho kitaanza dhidi ya Azam FC kuwakabili Azam.
Ya ndugu mwandishi wa habari, kuna mtu mmoja anazuia radi, anadaka mpaka radi. Siku moja radi anataka kumpiga mtoto wake akaidaka. Digi. Digi baba. Digi Diarra.
Na unaweza ukatuambia leo unafikiri kina nani wanaweza wakaisababishia Young Africans magoli?
Namba 1. Yao Kouassi atapiga goli. Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli. Alafu leo Mzize anaweka. Alafu AZIZ Ki na yake mawili. Goli leo ni 7, Ranai itakataliwa.
Na kuhusiana na Chama ataanza au
Chama atawekwa sabu, ataweka dakika 80 na akiingia anagonga goli la kichwa.
kwa nini sababu na ni mchezaji mzuri
AZIZ Ki ni bora zaidi ya Chama. Chama kidogo bado hajatuzoea.
kweli?
Chama hawezi kumngesha na AZIZ Ki. AZIZ Ki ni mzuri. Japo hao makoro wanamtafuta Hamisa aanzishe mahusiano ili AZIZ Ki azeeke ghafla, lakini tumeshahesabu Hamisa Mobetto kwa wiki au kwa mwezi mara moja AZIZ Ki umpe. Tunakuahidi kwamba AZIZ Ki akipotea Hamisa mimi sitakuelewa.
Kwa hiyo unataka kutuambia Hamisa na AZIZ Ki hiyo ni janja janja ya Simba?
Siku zote mwanaume akifanya kitu vizuri anatumiwa mwanamke komando, lazima atazeeka. Sasa AZIZ Ki, angalieni vizuri, Hamisa anaweza kama tumo na makoro ili wakufanye mambo tupotee kwenye game. AZIZ Ki inabidi wewe tajiri wa kwanza wa mipira, mguu mmoja wa kwako sasa na kikosi chote cha Barcelona na Simba. Tunakuahidi AZIZ Ki, ukishinda ligi na ukachukua ubingwa mwaka huu, tutakupa mbuzi, ng'ombe na tutakupa kamera na tutakupa milioni 300.
Ndio.
Ila muangalieni sana Hamisa Mobetto, anaweza kama ametumwa. Usikubali sana kwenda hata chumvini. Baba Rabiati.
Sikiliza sasa, sikiliza sasa.
Naam.
Kuna magoli ambayo Young Africans walifunga juzi ikasemekana kwamba ni offside. Kwa upande wako unaona kweli ile ni offside au kuna janja janja zilikuwa pale?
Siku zote mwenye kazi ni kazi. Kazi yake refa akosei. Refa anachokifanya ni cha ukweli. Kwa kifupi yote ninayosema yalikuwa ni ya ukweli, goli la ukweli. Ila Simba yale magoli yale tuliwapiga yale wametudhulumu. Inabidi tuwapige magoli 6.
Kweli kabisa.
Yale yalikuwa ni ya kwetu, wametudhulumu.
Na Coastal na Simba unampa yupi nafasi kubwa ya kushinda huo mchezo?
Kwa Simba ilivyo mbovu, adui muombe njaa.
Ndio.
Simba leo anacheza magoli mawili, anakufa. Simba ana kikosi.
Ila tuliona waliwapelekea moto, sio timu mbovu.
Ndio waliwapelekea moto, lakini sio Simba hii ya watoto waliozaliwa njiti. Mtoto ana miaka 14 atacheza mpira gani? Anatoka kunyonya maziwa.
Nani wa miaka 10?
Si vitoto hivyo sasa, kile kibeki kile sio kinaitwa nani kile kidogo kidogo, sijakijua vizuri, sitaki kuvijua.
Yupi wewe? Yupi wewe?
Simba nawaambieni ukweli, mna jezi nzuri lakini uchezaji wao ni mdogo. Simba wote hawana kitimu. Timu nyekundu.
Jezi yao ipi ni nzuri? Nyekundu. Ukivyoa utaivaa?
No. Mbovu ile.
Utaivaa?
Nitavaa nusu saa. Baba Rabiati. Yeah.
Unawaahidi nini leo mashabiki wenzako wa Yanga kwamba kuna furaha au kipigo kama kawaida?
Simba
Maana gemu ya mwisho nakumbuka Azam FC aliweza kushinda dhidi yenu.
Azam akichukua ngao ya hisani, washabiki wa Simba wataponiona wanipige mawe mpaka nife. Na hata nipiga mawe Mungu.
Wakufanyaje?
Narudia tena. Azam akichukua ngao ya hisani akainyanyua juu, mi bingwa naangalia.
Ndio.
Naomba makoro ataponiona, William wa Simba, dada Selina Kilimani, mnara wa Voda,
Ndio.
wachukue mawe na matofali wanifunge kamba kwenye rami, wanipige mpaka nife nitoko leo. Hey Mwenyezi Mungu, kila shabiki atoshiriki kuniua, Mungu amuondolee maradhi, ompe maisha mazuri, asifeli maisha, ila wasipotekeleza ahadi, naomba Mungu waweke motoni.
Nimesikia huko.
Hey Mwenyezi Mungu akitimiza ahadi, naomba Mungu aweke peponi.
Na unazungumzia vipi kuhusiana na swala la mzee Magoma kushindwa kesi dhidi ya Yanga, kwamba Magoma yuko sahihi au Yanga yupo sahihi?
Yanga iko sahihi kwa kuwa injinia kwenye mgongo wake amepigwa muhuri wa Mungu.
Mbona anasema ni timu yake?
No. Injinia amepigwa muhuri na Mungu, nendeni duniani ukaiongoze Yanga. Ina maana kama Mungu, maana kwamba ana kibali cha Mungu.
Kivipi muri, kivipi?